Miaka mingi iliyopita Mwalimu Nyerere alisema siasa au shughuli zote za kiuchumi pamoja na siasa ni kwa ajili ya kumuondoa mwananchi kwenye umaskini, na maendeleo ni watu kwa ajili ya watu. Wenzangu wengi wamepita hapa, wamezungumza mambo mengi ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan ameyafanya. Na wakati tunapata uhuru, Mwalimu alisema tunamuondoa Mwingereza kwa sababu ameshindwa kufanya mambo matatu. Ameshindwa kuondoa umaskini, ameshindwa kuondoa maradhi, ameshindwa kuondoa ujinga. Na ukiangalia kazi zote anazofanya rais wetu ni za kukabiliana na ujinga, umaskini na maradhi. Na ndiyo maana yanajengwa madarasa mengi, watoto wetu wasome, wafanye vitu kwa maarifa na akili. Na ndiyo maana vituo vya afya vinaongezeka, hospitali zinaongezeka, ili wananchi wa Tanzania wawe na afya, walijenge taifa lao. Ndiyo maana shughuli za kiuchumi ambazo Dr. Samia Suluhu Hassan amezifanya ziko kila mahali. Ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi mwaka huu kimekuja na kauli mbiu kazi na utu, kazi na utu. Kazi anayofanya Dr. Samia Suluhu Hassan ni kazi ya utu. Ninayasema haya, kuna notion ambayo inapita huko mitaani kuonyesha kwamba kama Chama cha Mapinduzi hakithamini watu, kwamba Rais Samia Suluhu Hassan hathamini watu. Ukiangalia hizi kazi za utu zinagusa maisha ya Mtanzania kuanzia chini mpaka juu. Na ndio maana kwa kuwa Dr. Samia Suluhu Hassan anajali watu na anaishi katika utu, ndio maana alikuja na kitu kinaitwa Samia Legal Aid, yani msaada wa kisheria. Maana yake nini? Mama Samia alimuona mtu wa chini kabisa ambaye hawezi kuwa na wakili, akaona huyu nipeleke wataalamu, kwa sababu huko vijijini, huko mitaani kuna wamama wengi wanadhulumiwa mirathi yao, kuna watu wengi wanahangaika na ardhi, kuna watu wengi wana shida ambazo zinahitaji msaada wa kisheria. Kiongozi wetu ni mtu anayeangalia details. Akasema msaada wa kisheria uende mpaka huko chini, na msaada huu wa kisheria umegusa mpaka sasa zaidi ya mikoa 13. Makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan, kuna watu hawaelewi. Kuna ndugu zangu wa machinga wako Tanzania nzima, kwa sababu ni kazi na utu. Machinga miaka ya nyuma walikuwa wanakimbizwa kama digidigi kwenye mitaa mbalimbali ya miji mbalimbali Tanzania. Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kulielewa hilo amewasaidia wamachinga kila mkoa, kila mahali wametengewa maeneo yao ya kufanya kazi na amewapa pesa za mikopo. Hao ni watu wa chini. Narudia tena, kama unajiona umetengwa, uko mbali, lakini jicho la Dr. Samia Suluhu liko hapo, anajua matatizo yenu. Na mimi niliyesimama hapa niliwahi kuwa machinga, niliwahi kuwa mama nitilie, na ujua uchungu wa kupika chakula alafu kisinunuliwe, ubebe sufuria rudi nyumbani ukale na watoto. Najua uchungu wa kutembea na nguo ukatembea Dar es Salaam nzima usiuze. Dr. Samia anaelewa, na ndio maana anatafuta maeneo hayo ili watu wa chini kabisa wapate hiyo huduma. Ndugu zangu wana Dar es Salaam, kazi kubwa ambayo watangulizi waliozungumza hapa wameisema kweli kweli, miradi mingi na pesa nyingi zilizotolewa zinahitaji chama chenye falsafa inayoeleweka, chama chenye itikadi inayoeleweka, Chama chenye mrengo unaoeleweka, chama chenye ilani inayotambulika, na hakuna chama kingine chochote Tanzania chenye falsafa kama Chama cha Mapinduzi, chenye itikadi kama ya Chama cha Mapinduzi, na chenye mrengo kama wa Chama cha Mapinduzi, na isitoshe ilani inayojali wananchi wa Tanzania. Ni Chama cha Mapinduzi pekee ambacho kinashughulika na korosho za Watanzania. Ni Chama cha Mapinduzi pekee kinashughulika na kahawa ya Watanzania. Ni Chama cha Mapinduzi pekee kinashughulika na pamba ya Watanzania. Ni Chama cha Mapinduzi pekee kinashughulika na mahindi ya Watanzania. Ni Chama cha Mapinduzi pekee kinachoshughulika na alizeti ya Watanzania. Ni Chama cha Mapinduzi kinashughulika na katani ya Watanzania. Hakuna chama kingine chochote. Msipoteze muda. Hiki ni chama ambacho Dr. Samia Suluhu kwa kujali utu. Kule South Africa utu wanasema ubuntu. Yaani mimi siwezi kuwa mimi bila wewe, na wewe huwezi kuwa wewe bila mimi. Na ndio maana serikali ya Chama cha Mapinduzi kuanzia vikao vya juu, vya kamati kuu, vya mikoani, wilayani, kwenye majimbo, kwenye kata, ni vikao vya kushughulika kutatua matatizo ya wananchi. Hiki ndio chama na huyu ndio rais tunayetakiwa tumuunge mkono. Ninapozungumza mpaka sasa, kwa amani tulionayo na utulivu tulionayo, hakuna chama kingine chochote. Niwaambie Watanzania, nimekuwa upinzani zaidi ya miaka 20. Kama alivyosema Wenje, tumekunja ngumi mpaka vibiongo vimetuota. Lakini toka mfumo wa vyama vingi uanze, ni miaka 30, vyama vyote vya upinzani Tanzania vimeshindwa kutoa sera mbadala dhidi ya Chama cha Mapinduzi. Hawana sera mbadala ya kilimo yenye nguvu kuliko ya Chama cha Mapinduzi ambayo inamwangalia mkulima. Hawana sera mbadala ya afya kama ya Chama cha Mapinduzi ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani alikuta vifo vya mama na mtoto kati ya vizazi 100,000 walikuwa wanakufa watoto 506. Baada ya yeye kuingia madarakani, kwa sababu sera ni bora, kati ya watoto 100,000 wanaozaliwa wanaokufa ni 104,000. Makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Vyama vya upinzani miaka 30. Nakumbuka mwalimu alikuja pale Iringa mwaka 95, nilikuwa mdogo, alisema, Mungu amrehemu Mrema, alisema Mrema hana sera. Nilikuwa simuelewi mwalimu. Havina sera. Hakuna sera mbadala ya miundombinu, hakuna sera mbadala ya kukuza uchumi katika nchi yetu. Watanzania, nimesimama hapa kuwaomba kwa moyo wa unyenyekevu, vijana wote mnaonisikia Tanzania, nazungumza kwa jicho pana. Tanzania yetu ni nzuri sana. Hatuhitaji kuchoma moto nchi yetu kwa hamasa ambazo hazina sababu. Hii ndiyo nyumba yetu, hatuna mahali pengine popote. Maamuzi ya hasira, maamuzi ya jaziba hayawezi kutusaidia kwa sababu tuko mikono salama chini ya Chama cha Mapinduzi na uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Dar es Salaam, niwaambie kitu. Niwaambie kitu Dar es Salaam. Tanzania iko salama kwenye mikono ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Na zawadi pekee tutakayompa ni kwenda kupiga kura kwa wingi, tukishikamana, tukiwashawishi na wenzetu kwamba Roma haikujengwa siku moja. Kuna mwanamuziki mmoja kule South Africa anaitwa Lucky Dube. Watu wanapolalamika Dr. Samia Suluhu Hassan hawezi kuyamaliza matatizo yote ya nchi hii. Mwalimu Nyerere hakumaliza, Marehemu Mwinyi hakumaliza, Mkapa hakumaliza, Kikwete hakumaliza, lakini wote walifanya kwa sehemu yao. Na Dr. Samia Suluhu hakuna ubishi, amefanya mambo makubwa na anaendelea kuyafanya. Huyu mwanamuziki anasema problems were there since the Pope was an altar boy. Ni msemo wa kizungu kwamba matatizo yalikuwepo toka Papa akiwa ni kijana anafanya kazi pale altare. Hayajaisha, ameendelea kuwa papa. Ndivyo ilivyo matatizo katika nchi hii.
Tusikate tamaa tukaichoma nchi yetu. Tuna kiongozi anatuongoza, tunatatua matatizo kidogo kidogo. Tusikate tamaa, tunaye jemedari anaiona njia. Tusimfuate mtu ambaye hajui anakokwenda. Dr. Samia Suluhu Hassan anajua anakokwenda. Wale ambao mnahisi mmekata tamaa, tuendelee kusonga mbele. Matatizo ni ya zamani kama dunia ilivyo ya zamani. Tusonge mbele, tujenge nchi yetu, tumuunge mkono, tusikubaliane na propaganda za watu wanaotaka kutuharibia nchi yetu hii nzuri. Mungu awabariki sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Piga makofi mengi kwa Mchungaji Peter Msigwa. Dr. Samia oye! Naomba sasa
Naam, Mheshimiwa Peter Msigwa huyo aliyekuwa Chadema kama alivyosema miaka 30, kukunja ngumi alikuwa anamaanisha hiyo hapo. Kuna maeneo watu wameshangaa. Amesema kwamba amekuwa mamalishe, of course ni babalishe.
Babalishe.
Babalishe. Kuna mamalishe, babalishe.
Babalishe. Na amekuwa muuza mitumba anasema.
Muuza mitumba.
Kwa anajua adha za machinga wa Dar es Salaam. Kwa zile changamoto ambazo wamekuwa wakizipitia, yeye sio tu anazijua bali ameziishi na kuziona.
Ameziona.
Lakini ukimsikiliza hotuba yake amezungumza vizuri, amezungumza swala zima.
Sasa jambo zuri zaidi, kuna mtu anaitwa Ezekia Wenje.
Na anakuja.
Muda huu hapa sio anakuja. Muda huu amepanda Ezekia Wenje ambaye amehamia CCM siku chache tu zilizopita. Hebu tukamsikilize.
Tunajifunza. Aweso, sisi tulizoea kwamba ukibebwa ubebeke, kwamba ukibebwa kaza kiuno. Hiyo tumepata leo. Chegeni hiyo tunarudi nayo kule kwetu. Sawa sawa. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, data zimeshushwa hapa za maendeleo, kazi kubwa uliyofanya. Mimi sirudii hizo data. Mimi kazi yangu ni kukera majirani leo. Kwa sababu sikiliza bwana, kama mimi nimetoka kule kwa majirani, kile chama cha kususia uchaguzi, chama cha makasiriko na manunguniko, chama cha matusi, kule ndiko nilikotoka. Sasa ingekuwa wao ndio wanafanya mkutano hapa, toka mzungumzaji wa kwanza mpaka wa mwisho, ingekuwa ni kusema CCM. Sasa mimi hapa, mimi ndio mkeraji, kazi yangu mimi kukera leo majirani. Iko hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti na Watanzania mnaonisikiliza, kule majirani wao wana kiburi, wao wanaamini kwamba wanaungwa mkono na wananchi, kwa wana uwezo wa kufanya lolote. Na wakumbusha, mimi nikiwa kijana mdogo, nafikiri mwaka 95 nilikuwa form 2, ndio uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi nchi hii. Alikuwepo mtu anaitwa Mrema na chama chake kilikuwa kinaitwa NCCR Mageuzi. Mnakumbuka nguvu ya NCCR waliokuwepo 95 na watu waliokuwa nao? NCCR iko wapi leo? Iko wapi? Kiko wapi? Kule Zanzibar kulikuwepo na chama kinaitwa CUF. Leo siamini kama CUF wanaweza kupata hata viti vitano kule Pemba. CUF kiko wapi? Si kilikuwepo? Leo kiko wapi? Kwa hawa majirani nawaambia, kama wanachukua support ya wananchi for granted, huu ndio mwisho wao, kwa sababu wamekimbia uchaguzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, iko hivi, nchi hii kuna vyama 18 vyenye usajili wa kudumu. Na Watanzania mnisikilize. Mimi nikiwa mdogo kule kijijini, mamangu ulikuwa ukisusa kula kwa sababu yoyote ile, akupigi. Anakaa kimya ile lunch, anakusubiri tu. Anakungoja mpaka saa 10 pale ambapo una njaa, akuone umeingia jikoni, atakupiga kama mwizi. Lakini alikuwa atupigi tu, alikuwa anatufundisha kwamba kususia sio suluhisho ya changamoto. Mnanielewa? Kususia sio suluhisho ya changamoto. Changamoto watu wanakaa wanazungumza. Mnanielewa? Sasa leo Na ndio maana nasema haya nikiwa Dar es Salaam. Nyie watu wa Dar es Salaam, 80% ya watu wa Dar es Salaam wako kwenye mitandao ya kijamii. Wako kwenye WhatsApp, Instagram, TikTok, Facebook, mko kote huko, si ni kweli? Nyie ndio walaji wa propaganda nyingi. Nyie ndio walaji wa propaganda nyingi. Na hapa Tanzania bahati mbaya kuna kionda kiko Marekani. Ye kila kaya asubuhi sisi watu wa mkoa Mara kule, sisi watu wa kanda ziwa kule, hata kama tungeenda sokoni kuchagua ng'ombe, hatuwezi kuchagua stempuli ile. Sisi tunatafuta ng'ombe iliyonona. Sasa mtu anaamka asubuhi, yeye kazi yake ni kuleta propaganda kwenye mitandao, analisha watu ujinga na propaganda. Alafu kuna mtu yuko Temeke na yeye anaamini. Mtu yuko huko Marekani, alafu na wewe unaamini. Wewe unakuta mtu ana tension, eti tarehe 19 sijui itakuwaje. Hii nchi ni kubwa kuliko mtu. Kura tutapiga, nchi inabaki salama na tutasonga mbele. Yaani wewe mtu sasa hapa Dar es Salaam ndio mnapigwa propaganda. Mtu anasema eti oh, serikali hii ya CCM na Chama cha Mapinduzi na taasisi zilizo chini ya serikali kama Tume ya Taifa ya Uchaguzi eti ndio imezuia majirani kushiriki uchaguzi. Mimi nilikuwa huko kwa majirani. Tukiwa huko hakuna mtu aliyetuzuia kushiriki huu uchaguzi, tulikimbia wenyewe. Nimesema kila kona, hakuna nchi isiyo na katiba na sheria. Na nchi yetu kuna katiba na kuna sheria ya uchaguzi zipo. Na sheria ya uchaguzi ina matakwa yake. Sheria ya uchaguzi ndio ilitaka chama chochote cha siasa kabla hujashiriki uchaguzi uende usaini fomu ya maadili. Sisi tulikimbia kwenda kusaini fomu ya maadili na barua tuliletewa. Alafu mtu anakuja hapa anakuambia nge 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 nge, CCM imezuia Chadema kushiriki uchaguzi. Huo ni ukora. CCM oye! Tunakera majirani. Hii ndio kazi yangu jioni ya leo. Lazima tuwakere. Iko hivi. Nyie mmepata hapa data ya maendeleo. Kazi kubwa imefanyika, mmesikia. Hii kazi kubwa iliyofanyika, haya maendeleo, amesema Ulega jinsi ambavyo serikali imejaribu kusuluhisha au kupunguza kero ya usafiri wa Dar es Salaam. Sasa haya mabasi ya mwendokasi yaliyoletwa, kwani wanapanda watu wa CCM peke yao? Wanapanda watu wa CCM peke yao. Ukienda kupanda unaombwa kadi ya chama au unaambiwa utoe kitambulisho. Wanapanda wananchi wote, si ndio? Na ndio maana tunasema siku ya tarehe 29, siku chache zilizobaki, nenda ukapige kura ya kuboresha miundombinu ya usafiri Dar es Salaam. Hapa umeambiwa kuna ajira zinatengenezwa mpya, amesema Profesa Mkumbo hapa. Ajira milioni 8 iko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwani hizo ajira ni watoto wa mabalozi wa CCM? Hiyo ni ajira ya vijana wote wa Tanzania bila kujali dini, mkoa na chama nakotoka, si ndio? Alafu wewe huko huko Tarime eti wewe ni mtu wa Chadema, una kisirani, hautaki kwenda kupiga kura wakati mtoto wako anatengenezewa ajira. Huo ni ujinga, kapige kura. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa hiyo maendeleo walisema toka nyuma, maendeleo hayana nini? Chama. Hii kazi iliyofanyika imefanyika kwa ajili ya Watanzania wote, si ndio? Sio kazi ya watu wa CCM tu. Maji yameletwa hapa, takwimu zinakuja hapa. Kwani wanakunywa maji watu wa CCM peke yake? Tena hao wengine ndio wanaoga hata mara 5 kwa siku. Sasa CCM oye! Na sisi, hii ndio shida ya kuwa pinzani. Ukiwa mpinzani wewe unapinga kila kitu. Tukiwa bungeni na kina Msigwa enzi hizo na kina Peneza, kina Pareso naona hapa, ikiletwa hata bajeti ya kujenga hospitali, hospitali kabisa inaenda kusaidia wananchi wote, sisi tunasema hapana. Unasikia waziri anakuja pale anasema wanaosema ndio, wanaokubali waseme ndio. Sisi tunasema hapana, wakati ni mradi wa kwenda kujenga hospitali ya kusaidia wananchi. Huo si ni ujinga?
Sasa mimi kwenye huu ujinga umenichosha bwana. Nimeamua kuja kwenye ligi kuu. CCM oye! Yaani ukiwa mpinzani nchi hii, upinzani inakuwa kama cult. Si kama kuna kitu kinaitwa cult. Yaani unakuwa akili yako imechochewa kiasi kwamba you can no longer reason. Yaani ukiwa mpinzani you can't reason. Na ndio maana nawaambieni, fanyeni research leo. Nchi nyingi waliochagua hapa Afrika, usiende mbali, Afrika tu. Nchi waliothubutu kuchagua wapinzani wakaingia madarakani. Kote nchi nyingi wapinzani ni one term. Ni wa nini? One term. Wanaendaga muhula moja. Kwa sababu wakijitahidi sana ni miwili. Kwa sababu ukiwa mpinzani unaweza ukaja hapa na maneno matamu matamu ukaaminisha watu kwamba wapinzani wa kuchaguliwa leo, baada ya mwaka mmoja Temeke itakuwa kama New York. Alafu kuna mtu mjinga tena anasema inawezekana, unabebeshwa ufala. Sasa na ndio maana hata Malawi juzi hapa, yule jamaa wa Malawi, yule jamaa anaongea, ukimsikiliza kama mnafahamu Chakwera, anaongea sana. Akapewa mamlaka pale, amekaa one term, akaondolewa juzi, one term, amepata kura 30%. Kwa sababu wapinzani wakija hapa hawana mipango, hawana mikakati, kazi ni kutukana toka asubuhi mpaka jioni. Sasa mimi Wenje, umri wangu unaenda, nyie mnataka mimi bado niendelee kutukana tu watu kwenye mitandao? Yaani wewe siasa, Watanzania mnaonisikiliza, siasa kuna maisha baada ya siasa. Siasa sio ugomvi, siasa sio marungu. Hapa kwenye siasa ni kwamba vyama vya siasa vinakuja kwa wananchi kujenga hoja, kuuza sera, kuuza ilani, kuuza ideas. Sio matusi. Mnakaa chama kinatukana watu kuanzia asubuhi mpaka jioni kwenye mitandao. Hawana mikakati, hawana mipango. Mimi nimechoka, ndio maana niko hapa. Sawa sawa. Kwa hiyo namaliza kwa kusema sisi tuna bahati kubwa sana. Haki ya Mungu, sisi tuna nchi na tuna mfumo na tuna serikali. Zipo nchi hapa Afrika ukanda huu. Nenda Sudan leo, wana serikali mbili. Si kama mnajua. Yaani kila kundi linasema wao ndio wanaongoza serikali. Kingine pia wanasema ndio wanaongoza serikali. Yaani nchi moja ina serikali mbili. Watu wanaumia. Sisi we have the government. We have a country to protect. This is the only country we have. Sasa wewe unakaa huko, uongozi unaanza kwenye familia. Mimi nasema leo nakera watu. Uongozi unaanza kwenye familia. Ukiona baba wa familia yuko gerezani zaidi ya miezi mitatu, mke hajawahi kwenda kumwona wala watoto, ujue kuna shida kubwa hapo, hakuna uongozi. Mimi nakera watu leo. Hii inaitwa wenye wivu wajinyonge. Narudia hapo. Uongozi unaanza kwenye nini? Familia. Wewe ukiona mtu una shida huko gerezani, mkeo zaidi ya miezi mitatu, mkeo, mke na watoto wako Marekani hawaja kukuona, hakuna uongozi hapo. Hakuna uongozi hapo. Sasa nyie mnataka mimi nikomae nifuate watu wa aina hiyo? Hakuna kitu kama hiyo. Sasa nyie tarehe 29 Oktoba, siku chache zimebaki, tuendeni tumpigie Dr. Samia kura, kura ya kulinda zile ajira milioni 8 na kwenda juu. Kura za kupanua maji Dar es Salaam. Tumekubaliana? Naomba nione kura za daktari. Punga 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 punga. Ukiwa kijana unadanganywa na mtu yuko Marekani, eti ukaandamane yeye na watoto wako Marekani na ukaenda, wewe ndiye hauna akili. Kura za wabunge za CCM Dar es Salaam naomba nizione. CCM oye! Asanteni sana, Mungu awabariki.
Wanatemeke oye! Naomba nimkaribishe ndugu Pareso kwa dakika moja kwa salamu.
Naam, Ezekiel Wenje huyo amewahi kuwa mwenyekiti wa Chadema kanda ya Ziwa kule. Ina jina lake kanda ya inaitwa kanda ya jina nimesahau kidogo tu.
Kanda ya Ziwa.
Kanda ya Ziwa kuna jina lao. Kuna jina lake of course. Amewahi kushindana na John Pambalu. Na kama ulivyosikia hapo, Wako wengine wengi sana. Yuko Mheshimiwa Upendo Peneza ambaye naye alitoka Chadema kaja CCM. CCM inaamua sasa kutumia zile silaha. Wanasema kwamba kuna silaha ulikuwa umetugeuzia, tukizishika tunakugeuzia wewe.
Bwana, CCM imeamua sasa kutumia zile silaha ambazo za wapinzani wao kabisa.
zilikuwa zinaelekezwa kwao
Na of course unaweza ukasema kwamba ni mkakati vile vile wa chama sasa kwenda kutumia wale wapinzani ambao wamekuwa wakiwapinga kwa kipindi kirefu sasa, ili mwisho wa siku sasa waweze kuomba kura hata katika wale watu ambao sio ambao wanaamini kuna itikadi ya chama chao. Na ukitazama watu ambao wamezungumzwa,
Hebu wakati unaongea tumuone huyu anayeongea hapa ni nani muda huu.